Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 23.
Hivi, upo wapi wewe? Kwa nini umezima simu? Mpaka umenilazimisha nitume ujumbe mfupi. Wakati unafahamu fika madhara yake. Naomba tukutane haraka sana muda ambao utawasha simu. Tena mwambie na Sesi.
Ulikuwa ni ujumbe mfupi wa simu uliosomeka katika simu ya Kasasa muda mfupi baada ya kuiwasha simu yake tu. Ujumbe ule ukazidi kuchangamsha machale yake. Akaamua sasa kupiga simu kabisa.
Halo Norin, vipi?
Hakuna cha vipi hapa. Una taarifa yoyote mpya?
Norin akajibu simu ile ya Kasasa.
Hapana, sina. Vipi kwani?
Dr. Mbokwa ameuawa. Fanyeni haraka tukutane. Nimepiga simu ya Sesi naita bila kupokelewa.
Ghafla pale simu ikakatwa.
Halo? Halo, unasemaje? Halo Norin. Halo?
Kasasa aliongea peke yake bila kujibiwa. Akanyanyua simu na kumpigia simu Sesi.
Kasasa, za kwako?
Poa tu Sesi, upo wapi? Una taarifa yote mpya?
Hapana, sifahamu chochote.
Hufahamu? Kwani hajakupigia simu Norin?
Alinipigia lakini nilikuwa niko mbali sana na simu.
Okay, mpaka sasa Dr. Mbokwa ameuawa. Hivyo tukutane haraka sana.
Ameuawa? Sawa, tukutane wapi na saa ngapi pia?
Tukutane pale pale pa siku zote. Tena sasa hivi. Sawa Sesi?
Sawa Kasasa.
Haraka haraka walipanga kukutana kujadili kifo cha Dr. Mbokwa na mustakbali wa kazi yao, pamoja na ukweli kwamba kila mmoja akitunza taarifa zake binafsi, lakini sehemu kubwa ya taarifa zao za kila siku Dr. Mbokwa ndiye hasa aliyehifadhi taarifa za jumla ya kuratibu shughuli zao za kila siku za upelelezi wao. Hivyo kwa hatua za awali kabla ya kuonana, kila mmoja alihusisha kifo chake na kazi ambayo wanayoendelea kuifanya. Norin na Kasasa hawakujua kama kifo cha Dr. Mbokwa kimesababishwa na usaliti aliyoufanya Sesi. Mpaka wakati huu wanaamini Sesi ni mwenzao tu na mapenzi yake kwa mwalimu Halidi ni sehemu ya kazi yao. Hawafahamu lolote kuhusu mpango wa Sesi wa kutoroka nchini kwenda kuponda raha kwa kuanza maisha mapya kabisa na mtu waliotumwa kumpeleleza baada ya kukutwa kitambulisho chake eneo la tukio. Kuto kujua kwao kunawafanya wazidi kumshirikisha Sesi kwa taarifa zote muhimu, ikiwemo hii ya sasa kuhusu kifo cha Dr. Mbokwa na mipango mengine mipya. Mambo ni kangaja, huenda yakaja. Ni hivi, ukiona mwenzio ananyolewa zako tia maji. Kikao cha kupongezana kinaendelea kati ya watu watano hatari sana. RPC Deriki, Mheshimiwa mbunge, Mwalimu Halidi, mwenyekiti wa chama cha upinzani na Kulwa Bonzo, mtaalamu masuala ya mawasiliano na mitandao.
Ah, yani wewe jamaa wewe ni nyoko sana ise. Umeahidi jana tu na jana ile ile ukamaliza kazi. Ha! Wewe ni nyoko sana.
Bunge alikuwa akimsifia RPC na kisha kugongesha mikono yao kwa ishara ya kupongezana.
Aha, ilikuwa ni kazi rahisi sana ile. Unajua Dr. Mbokwa ni mzee, kwa hiyo ni kama kumsukuma mlevi tu kwenye shimo. Lakini kuna changamoto hivi nilipata, tena kubwa. Wakati narejea sasa, nikawakuta walinzi wamekaa mbele ya gari yangu. Nikasema hawa kunguni hawa wamenistukia, lazima niwamalize. Lakini wakati najiandaa nikaona napiga picha. Nikawasubiri wamalize kwanza.
Walikuwa natafuta picha za kuposti Facebook hao.
Okay bwana, cheers.
Ukimya kidogo ulitawala pale kupisha mafundo kadhaa ya bia na utamu wa nyama choma zilizopo pale katika meza, na kisha mazungumzo yakaendelea.
Alafu huyu chawa mwingine aitwaye Kasasa, na yeye leo itakuwa ni safari yake. Nimempigia simu hapatikani. Leo huyu atamfuata Mbokwa. Wakaendelea kuchunguza majambazi ya mbinguni huko. Na uzuri pia wamekwenda kukutana muda huu, na pia nimemwambia Sesi aende kule, bila shaka ataweza kutupatia taarifa sahihi kabisa, tena sio punde. Huenda kabla ya leo mchana tutakuwa tayari tumeshamaliza kazi yote kabisa.
Mwalimu Halidi alikuwa anatoa mchango wake.
Alafu na wewe Halidi, kuna jambo la kuzungumza kuhusu Sesi. Sijui tuongee sasa hivi au baadaye.
Ilikuwa ni sauti ya RPC.
Mimi nadhani mkuu, kila kitu tuongee sasa hivi. Unalipi mheshimiwa? Ni hivi, unampenda kweli Sesi?
Mwalimu Halidi alikaa kimya.
Unampenda kweli Sesi? Halidi, sinakuuliza wewe, unampenda kweli Sesi?
Sasa mkuu, huu kimya maana yake ni kwamba nampenda ndiyo.
Nashukuru sana, afadhali umenisaidia mheshimiwa mbunge. Sasa ni hivi, kwa uzoefu wangu, Sesi sio mtu salama kwako. Hupaswi kabisa kumpenda kweli. Kwa vyovyote vile atakavyokuwa, lazima atakusumbua tu huko mbele ya safari katika maisha yako. Kwa utaratibu wale huwa hawaachi kazi yao kabisa mpaka kufa. Hivyo kama ni kweli Sesi ameacha kazi na kuamua kuwa na wewe, basi lazima ujue utauawa tu.
Pale pale Kulwa Bonzo akadakia.
Alafu niliwahi kuwaza pia hili Mheshimiwa RPC, lakini nikasema subiri kwanza. Labda nadhani tukisha waua wote ndio sasa tunaweza kumuua na Sesi.
Okay, sawa, nimekubali, tutafanya hayo yote.
Mwalimu Halidi alikubali kishingo upande, akijua madhara ya kukataa ni kuruhusu kifo chake mwenyewe. Ni wazi kabisa Mwalimu Halidi sasa anazidi kuchanganyikiwa na wazo hili la kumuua Sesi, ingawa amejitahidi sana kwa kiwango chake kuonesha ni jambo la kawaida. Anampenda haswa Sesi na tayari ameanza kumweka katika mipango yake ya maisha kama mke wake wa ndoa. Leo anaambiwa wamuue. Kundi hili ambalo linamwambia hivyo ndiyo kundi ambalo limempatia pesa nyingi sana na kumfanya awe na kila kitu ambacho anapaswa kuwa nacho kijana wa umri wake. Ukiacha hilo, ni kundi ambalo limeundwa na watu hatari watupu. Wapo 15 ambao ni wadogo, na yeye na wenzake watatu, mlinzi akiwepo. Ataweza kweli kushindana na kundi hili ambalo linaongozwa na RPC? Sifahamu. Endelea kufuatilia. Wale walinzi wa hospitali ya Kipagamo waliitwa kituo cha polisi kwa ajili ya maelezo zaidi.
Mlinzi mmoja aliyerusha zile picha ambazo zilihusishwa na mauaji ya Dr. Mbokwa alikabidhi zile picha ambazo alizopigwa na mlinzi mwenzie kwa askari sambamba na maelezo ya ziada juu ya kijana waliyemkimbiza baada ya kuruka ukuta, na waliporudi hawakulikuta tena lile gari.
Afande, hakukuwa na tukio lolote ambalo lilikuwa si la kawaida usiku wote wa jana, ukiacha hilo ambalo tumekueleza mpaka jana kulipokucha na kukuta mauaji hayo.
Walinzi walimaliza kutoa maelezo yao kwa askari.
Ehe, na wewe nesi ilikuwaje? Ule muda ndio siku zote huwa unafanya usafi. Na kwa nini ulikuwa peke yako?
Maswali yaliendelea kwa upande wa nesi pia. Walinzi wakamaliza kuandika maelezo na kuruhusiwa kurudi makwao kwa kuambiwa wakati wowote wanaweza kuhitajika na polisi kama haja hiyo itakuwepo, na pia kama watapata au kukumbuka jambo lolote la ziada nje ya maelezo ambayo wameandika pale, wasisite kuja jeshi la polisi kutoa taarifa hizo au jambo hilo ambalo linaendelea. Wakaondoka na kurudi ofisini kwao kuripoti yaliyojiri polisi, lakini hawakumkuta bosi wao, hivyo wakarejea nyumbani kwao wakiamini usiku wanavyoenda lindoni wataonana naye muda wa kuhesabiwa na kusaini mahudhurio. Hawakuwa na furaha tena. Mashaka makubwa yaliwakumba wakifahamu usumbufu ambao unawapata walinzi kama matukio ya kihalifu yanapokuja. Alikuwa ni jambo dogo kwao walinzi wale. Liliwachanganya zaidi kwa kuwa ni tukio lao la kwanza tangu waanze kazi ya ulinzi mwezi huu, wakiwa hata mshahara wao mmoja hawajawahi kupata. Walipata hofu wakati mwingine huenda kibarua chao kikaota nyasi, hasa kutokana na kugundulika wana tabia mbaya kupiga picha kwenye malindo badala ya kulinda. Pia waliwaza kama polisi wakiamua kuwahusisha na tukio lile itakuwaje. Walinzi wale wakaamua kumwachia Mungu tu aamue hatima maisha na kazi yao kupitia tukio lile, pamoja na ukweli kwamba kama jeshi la polisi likiamua kuwaweka ndani ili kutovuruga upelelezi haitoshangaza pia. Imeshatokea mara nyingi tu kwenye matukio ya kihalifu, hasa ambayo walinzi huonekana kutokuumia au kujeruhiwa, huwekwa ndani wakitiliwa mashaka huenda wameshiriki katika tukio lile. Hapa ndipo hofu yao ilipozidi zaidi. Sasa kwa upande wa mwalimu Halidi, hakuwa tayari kabisa na mpango wa kumuua mpenzi wake Sesi. Njia nzima anaendesha gari akiwaza namna ya kumnusuru Sesi kama binadamu na kunusuru ukomo wa penzi lao kutokana na kifo kinachomnyemelea.
Hapana, hapana, hapana. Sesi hawezi kufa mimi nikiwa hai. Lakini RPC Deriki ni mtu hatari sana. Nafanyaje mimi? Inabidi nimwambie Sesi mwenyewe tutoroke tuende nje ya nchi. Oya, we bwege, toa gari yako hiyo bwana. Upo kizembezembe tu. Ah, vipi wewe bwana wewe? Barabarani hapa, sio nyumbani kwako. Ah, tembea.
Halidi alitoka kwenye lindi la mawazo baada ya kushtuliwa na matusi na kelele za honi ya gari iliyokuwa ikimpita. Anawaza namna atakavyoishi baada ya kuwasaliti wenzake. Anafahamu hatari inayomkaribia baada ya usaliti huo. Anakumbuka miaka kadhaa nyuma mwenzao mmoja aliyekuwa ni mwalimu kama yeye alivyokutwa amechinjwa kama kuku baada ya kutishia kujitoa kwenye kundi lile kwa sababu ya kuokoka. Lakini anajipa moyo kwa maneno kadhaa ya kiimani kuhusu kifo chochote kile hakiwezi kuwa kifo kama Mungu hajaidhinisha.
Nikifa kwa wao kuniua, basi iliandikwa hivyo bwana. Sipo tayari kabisa kumwacha Sesi au wawe kwa sababu ya fedha, hapana.
Aliendelea kusema peke yake mule kwenye gari.
Kama watu wanaua watu wengine ili wapate wanawake wazuri na warembo kama Sesi, kwa nini mimi nimuue Sesi? Kama watu wanajiua wao wenyewe kwa kukosa wanawake wazuri na warembo kama Sesi, kwa nini mimi nimuue Sesi? Lengo la maisha ni kuwa na furaha. Haijalishi furaha hiyo unaipata kupitia pesa, chakula au mapenzi. Watu hutumia pesa nyingi sana kutafuta furaha. Mimi furaha yangu ni Sesi bwana. Kwa nini nishiriki kuipoteza furaha yangu mwenyewe?
Basi aliendelea kuwaza pale.
Hapana, hapana, nasema hapana. Sesi hawezi kuuawa. Nitampigania kwa gharama ya maisha yangu yote,
Alisema kwa sauti bila hata kujijua maneno hayo.
na nitamwambia Sesi juu ya mpango huo. Nitamlinda na kumpigania katika udhaifu wangu, na nitashinda pia. Najua wao wana jeshi la polisi na mimi nina Mungu.
Alisahau kabisa kama na yeye ameshiriki kuua watu wengi sana kupitia wizi wa vipuri. Ama kweli njoni kwangu wote wenye kuelemewa na mizigo. Leo Mwalimu Halidi anamtaja Mungu kama ni mtetezi wake, wakati mikono yake inanuka damu. Damu iliyotokana na vifo vya madereva na watu wengi sana katika msitu wa Sao Hill. Kweli ni huyu wa kumlilia Mungu jamani? Akaanza kuimba na wimbo kabisa ndani ya gari yake huku akiendesha.
Amenikomboa, amenikomboa, nani? Emanueli, amenikomboa, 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 nani we Emanueli, amenikomboa.
Hatimaye anafunga breki na kusimamisha gari yake na kisha kuendelea kuimba wimbo mwingine huku machozi yakimtoka.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe, Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe upendo we, upendo we. Mungu nisaidie.
Alinyamaza pale na kugundua ndani ya gari yake hakuna hata wimbo mmoja wa dini. Aliwasha gari na kupata shauku ya kwenda kununua CD ya nyimbo za dini ili asikilize. Alifika katika nyimbo moja na kununua santuri na flashi. Alikwenda katika chumba ambacho kinachofuata chenye tangazo ambalo limeandikwa tunaingiza nyimbo kwenye simu kwa bei poa kabisa. Akamuomba amuingizie nyimbo zote za dini ambazo zinatamba kwa wakati huo kwenye flashi.
Niwekee Bwana, niwekee gospel kali kali hivi. Sasa ni wakati wa kumshukuru Mungu na kumtumikia Mungu Bwana. Na hii dunia hii tunapita tu mwanangu.
Akamwambia kijana aliyemkuta pale dukani. Baada ya muda kidogo akapewa flashi yake. Akatoa noti ya shilingi 10,000 na kuondoka dukani.
Hey kaka, bro, oya bro. Ah, umesahau chenji yako bwana.
Da. Aisee, nashukuru sana nilisahau, lakini chukua tu bwana, kwa wema wako ni ya kwako hiyo.
Mwalimu Halidi alimjibu kijana yule huku akiwa na mawazo mengi sana kichwani mwake. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose muendelezo wa simulizi hii. Mtunzi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.